Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.
Unahisi ukiondoka itakuwa ni sahihi kweli kabla sijajua nini kinachoendelea mamangu?
Polisi wanalifanyia kazi na wamesema kwamba watanipa taarifa zozote zitakazokuwa zimetokea.
Nilikupigia simu ndugu yangu, hatujaweza kuwasiliana, hujanijulisha chochote.
Hapana, mimi bado kupigia hiyo simu. Aka.
Sijakupigia simu?
Acha. Huko napokwenda sio. Nakwambia kabisa huko nakokwenda sio.
Ni Shem nilikupigia simu wewe.
Mimi umenipigia simu saa ngapi?
Hivi unampenda kweli mume wako?
Yes, nampenda sana.
Sana eh?
Yeah.
Na mnapendana kabisa.
Tena tunapendana sana sana.
Kweli?
Ndio.
Ukijua na kusaliti tunamfanyaje?
Rafiki yangu nimekuita hapa. Unajua naumia sana. Nakosa raha, nakosa furaha. Kila siku mimi kushinda ndani. Ni kwa sababu ya jambo moja ambalo linanitatiza. Na haya maamuzi ambayo nataka kuyachukua naomba tukubaliane nayo kwa sababu hili jambo linanihusu mimi na wewe. Nimefikiria swala moja ambalo nahisi litakuwa msaada mkubwa sana kwetu.
Ni jambo gani hilo?
Nataka twende kwa mganga. Manake hakuna msaada mwingine zaidi ya hapo. Hatuwezi kwenda polisi. Hatuwezi kwenda polisi.
Benja, sikia. Ishi kwa kutumia akili. Huyo mganga unayemzungumzia wewe ndiyo mganga ambaye alikushauri kwamba wewe utafute mke upate mali, na ndiye ambaye amesababisha matatizo haya yote ambayo tunayo sasa. Leo hii unataka umshirikishe tena katika hili, si ndio? Tutafika kule aanze kusema sasa niletee kichwa cha mtu, uanze sasa kufanya mauaji ya dunia sasa. Acha upumbavu Benja.
Wewe unataka tufungwe Spencer, unataka tufungwe. Hili swala kama hatujalimaliza unafikiri itakuwaje? Mwisho wa siku itakuwaje? Neno ningejua linakujaga baada.
Mimi niseme kwamba nitapingana na wewe kila siku. Na hapo ndipo mahali unasema Spencer ni mbishi. Lakini sio ubishi. Naishi kwa kutumia akili. Unasikia? Kama ungetumia akili tokea mwanzo, haya yote yasingekukuta. Lakini hushauriki kaka.
Kwani mimi niliomba tatizo litokee? Niliomba tatizo litokee? Hakuna mtu ambaye anakubali kupata matatizo Spencer.
Sasa tutumie akili, tuumize kichwa, tutafute mbinu zingine au mbinu nyingine, si kwenda kwa mganga.
Kwa hili wazo nililolipata la kwenda kwa mganga ni akili ya kijinga, si ndio?
Kabisa. Ya kipuzi kabisa.
Aha.
Wala sitaki kusikiliza ile swala.
Unahisi tutamalizaje hii kesi?
Kwani mwanzo nikushauri nini? Na kwa nini kila siku unakuja na maneno mapya? Kwa nini kila siku unakuwa na ushauri mpya Benja? Mbona hukui?
Tatizo wewe kila kitu nakiona kama ni kidogo sana Spencer. Kwa nini ubadiliki mshikaji wangu?
Hebu nikuombe kwamba ukiniita kwako sasa hivi, niite kwa masuala ya kimsingi na yenye akili. Mama Vivian.
Asikiza nikwambie. Mimi leo sipiki, wewe unanipikia. Unasikia vibaya?
Utaki kuingia jikoni leo mama? Mama?
Basi naumwa, unajua kabisa toka usiku mimi naumwa.
Usijali. Kazi ya mume bora ni kumjali mke wake kila wakati, na mke bora anamjali mume wake. Karibu. Karibu mama.
Asante. Habari yako shemeji?
Salama, mambo?
Safi.
Habari za siku mbili tatu?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Mama.
Ndio.
Poa.
Karibu mwaya.
Asante.
Vipi, nini kinachoendelea huko?
Nimetoka kituo cha polisi.
Ndio.
Wamesema kwamba watatoa matangazo public.
Safi sana.
Lakini ni yangu mimi ni kumpata ndugu yangu akiwa hai Hata kama akiwa amekufa, mradi tu niuone mwili wake. Na kingine kilichonileta zaidi, nilitaka kuja kuwaaga. Mimi naona nirudi kwetu tu nikawaambie ndugu zangu kuhusiana na kupotea kwa ndugu yangu Naomi.
Unahisi ukiondoka itakuwa ni sahihi kweli kabla sijajua nini kinachoendelea mamangu?
Polisi wanalifanyia kazi na wamesema kwamba watanipa taarifa zozote zitakazokuwa zimetokea.
Hello. Habari dada? Safi, shikamoo. Salama, sijui huko. Ehe. Vipi mama kwani? Yaani hata sijui nifanyaje. Kwa hiyo bado ile hali inamsumbua sana. Yaani dada, mimi mwenyewe huku, yaani bosi wangu mwenyewe anaumwa, yaani hata sijui unafanyaje, mambo magumu. Kwa hiyo mlivyoenda juzi hospitali wanasemaje? Kwa hiyo sasa hivi umezidi kuwa uvimbe umekuwa mkubwa zaidi au unamsumbua sana? Sawa, basi ngoja niongee na dada yangu, maana yeye mwenyewe dada yangu naye anaumwa, katoka kufanyia operation, hela hana, yaani hata sijui.
Mimi nafikiri kuwa mke wangu, hili pia ni swala muhimu sana ambalo amesema la kutoa taarifa nyumbani kwao, kwa sababu unajua akiendelea kukaa kimya huku ndugu zake pengine hawajui, itakuwa sio tabia nzuri. Kwa uko sahihi. Mimi nikupe pole sana sana sana, nikuahidi tu kwamba tuko pamoja, mimi na mke wangu Vivian. Tutaendelea kufanya kila njia hadi tubaini ukweli kwamba uko wapi.
Kwa hiyo unategemea kuondoka lini? Ni leo, kesho?
Ni kesho ninatarajia kuondoka.
Mimi labda nikuahidi kitu mama yangu. Tutakuwa pamoja. Nitakupa taarifa yoyote ile tutakayoipata huku, lakini pia hata wewe ukienda huko usikae kimya. Si unajua sisi ni ndugu sasa hivi.
Sawa.
Tuwe tunapeana taarifa, yule ni ndugu yetu, ili tatizo ni la kwetu sote.
Ya, ni lazima tuhakikishe kuwa tunawasiliana kama tulivyokuwa tunafanya hii kazi, sawa?
Sawa, na vile vile nashukuru kwa ushirikiano wenu mliojionyesha wa kuweza kumsaidia kumtafuta ndugu yangu bila mafanikio yoyote. Muwe na moyo kama huo huo.
Wala usijali.
Naya mama.
Aya, asante.
Haya, kwa hiyo unakimbia. Haya.
Jisikie huko nyumbani mwa, karibu tena na tena eh.
Aya, asante.
Aya mama.
Haya. Kaa mke wangu. Tukae. Afu naona makoti haya wewe. Usikii joto?
Sasa sinaumwa.
Ah, usijali.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Salama.
Mambo?
Salama, si wewe.
Ko fresh. Kwa naongea na nani?
Dada yangu.
Dada yako ndio kwa naongea naye? Vipi?
Poa.
Alafu hebu nikuulize kitu kimoja. Ulikuwa unataka kumwambia nini mke wangu?
Lini?
Alafu wewe usijifanye ujue. Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Lini kaka?
Ngambira uleke bishuba shuba na iwe bonjoba.
Jamani.
Wana mgambira.
Kwani mpaka univute kaka?
Ah, wewe unaona mtoto ulivyo, mtoto unaita. Ulikuwa unataka kumwambia nini mke wangu? Ndio kitu nachokuuliza.
Mimi sijaongea kitu chochote kuhusu wewe na dada.
Kweli? Mimi napenda lips zako. Una lips kama zangu.
Asante.
Sio zinafanana, hebu angalia za kwangu. Angalia basi. Zinafanana eh? Zako nene kama za kwangu, si ndio? Tuzikusanishe nini?
Ah, bana kaka, kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Eh?
Ah.
Afu wewe una tatizo moja. Nilichokigundua mimi ni kitu hiki. Wewe hujui kula na kipofu. Sasa wahenga walisema hivi, Mtumikie kafiri utapata ujira wako. Sasa ujira naona kama unakuandama hivi, ujira wako huo. Endelea na shughuli zako.
Jamani kaka.
Kwenda kaa na bojo unachanganya.
Baadaye. Sawa.
Mamangu anaumwa na analeta mambo ya mapenzi mapenzi hapa.
Beza bwana, leo umenishangaza sana.
Unamaanisha nini?
Kwa mara ya kwanza ninakuona unachana nywele. Sikuwahi kutegemea kabisa, maana nimekuwa nikikushauri kwamba badilika, acha kujiweka kama mzee.
Sasa wewe unaona unachekesha. Kwani kuchana nywele ni cha ajabu?
Sio cha ajabu, lakini ulikuwa hutaki hicho kitu. Lakini swala lingine, wewe ni mshamba wa ajabu. Wenzako nywele hatuchanii sebuleni. Sebule nzima hii italoa manywele minywele. Hata wageni wakija watakucheka. Acha ushamba bwana.
Acha kunichanganya Hapa ni kwangu sio kwako.
Vipi bwana? Tuache hayo. Tuzungumze mambo ya kimsingi sana ambayo nina imani ukiyasikia utarejesha furaha yako iliyopotea.
Jambo gani hilo?
Swala la kwanza, leo dada yake Naomi amekuja nyumbani kwangu mapema.
Eh? Unasemaje?
Usijifanye kiziwi. Dada yake Naomi kaja nyumbani kwangu leo na amekuja na habari ambayo ni njema.
Amesemaje?
Namnukuu, ameanza kwa kusema kuwa jamani, Spencer, Vivian, mimi nimeona kwamba hili swala niliache kwanza kwa sababu nimeachia serikali ama sheria ifanye kazi yake.
Mbona haupo sawa lakini?
Kwa nini dada?
Sijakuzoea hivyo Nasra.
Hamna, niko sawa basi tu. Mama anaumwa. Mpigie simu mama anaumwa dada, afu sina jinsi. Mimi ndo dada, ndo kaka, ndo mama wa pili ndiye baki. Yaani sio tu ananisaidia vipi dada?
Pole mdogo wangu. Labda ulikuwa unataka msaada gani nikusaidie?
Yaani dada, ungekuwa hata na pesa, ungenisaidia mimi niende nyumbani nikamuone mama.
Mdogo wangu, unafahamu fika kama mimi mwenyewe nina matatizo. Kwa sasa hivi pesa sina, siwezi nikakudanganya.
Akasema kwamba anarudi kijijini kwao kwenda kutoa taarifa kwa wazazi, kwa mababu zake wale. Mwisho wa siku washauriane wajue nini cha kufanya.
Yaani wao kama familia.
Yes.
Niambie.
Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema kwamba sasa leo tunaanza kurejesha furaha yetu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na pointi za kimsingi tena. Yaani yuko kama vile anataka kusamehe, kuacha tu. Kwa mimi nikuombe kwamba hebu rudisha furaha yako. Ndio maana nikakwambia kuwa leo ndevu hizo utazinyoa na wembe. Utanyoa unyoi?
Unajua katika vitu ambavyo umeongea leo hii wamenifurahisha. Kama wao wanaweza kufuatilia wao kama familia, basi sisi inawezekana tusihusike wala tusiulizwe kwa chochote, si ndivyo?
Ndio maana yake.
Unamaanisha hivyo? Mungu wangu.
Kwa maana sasa sisi tuko huru. Hakuna sababu ya kujiwekea mawazo, sijui kitu gani kilipanda kikashuka. Be free. Tembea popote unapotaka.
Haki ya Mungu. I say. Unajua nilikuwa siko vizuri kabisa yani. Hata kutoka hapa ndani kutembea kwenda huko. Yaani ndugu yangu nilikuwa kila nikimwona hivi mtu usoni hivi, huyu askari huyu. Kila nikitembea nikimwona mtu hivi usoni hivi, askari. Ukitaka uone kwamba kila binadamu ni mbaya, fanya so. Alafu uambie kwamba unatafutwa. Mama yangu we.
Lakini usivunjike moyo. Mimi ni mtu mzima, nitafight ninavyoweza. Nitakupatia pesa.
Sasa Sawa dada, nitashukuru. Yaani hata ukinikusanyia mishahara yangu ya mwaka mzima, nitume nyumbani mama apone.
No. Hapana Nasra, sio mishahara tena.
Ndiyo dada, sina jinsi.
Usijali, nitatoa kutoka ndani ya moyo wangu na sitokukata kwenye mshahara wako wote.
Nitashukuru dada, asante.
Usijali. Basi kuwa sawa, ukiwa hivyo mnyonge mnyonge, sijisikii vizuri.
Nitakuwa sawa, usijali dadangu.
Niahidi.
Kweli.
Kweli. Cheka basi. Na bwana.
Sio kila muda unaweza ukafanya masihara masihara. Unajua? Sasa mimi nikawa nimekaa nimefikiria kweli na mke wangu. Nikasema bwana, kitu ambaye wewe umekuja sio ile mtu ambaye nilikuwa nafikiriaga sana kwamba bwana rafiki yangu Benja leo amekuja amekuwa hivi. Yameumiza sana kichwa changu. Wewe tokea ukuje siku zile nyumbani. Nikasema lazima nifanye utaratibu ambaye naweza kufika mahali nijue kwamba ndugu yangu ni nini ambaye kitu imemkuta. Umenielewa? Wewe Benja ni ndugu yangu sana. Yaani wewe ni ndoe rafiki yangu rafiki ambaye moja anajua nyingine inajua ya pili yake, si ndio? Sijui hapo Kiswahili yake imekaaje, lakini mimi wewe ukipata matatizo lazima mimi nijue. Siku ile umekuja nyumbani nilikuwa hujakaa sawa.
Mimi nimekuja kwako nilikuwa siko sawa.
Wewe ulikuwa huko sawa. Mpaka nikasema nimeuliza mke wangu, mbona huyu Benja ni huyu kweli nayejua mimi au ni mwingine? Maana anashangaa tu amekuja mara amepokonya maji, mara amesamilia mimi hapa mara tatu tatu. Wewe unaweza mkasamilia mke wangu shikamoo marahaba ukajitikia mwenyewe.
Wewe Kapalala, unajua huenda ukawa una masiala mengi sana.
Ha?
Mimi nilikuwa siko sawa.
Kwanza mama mimi kwanza nitoe hii nimekaa maana naona hadi mizito. Kwa habari ninazotaka nikugaie.
Mm. Mhm.
Kumbe bwana shemeji yako kuchanganyikiwa kote kule.
Mm.
Mapenzi bibi. Ha. Chezea mahuba eh.
Mapenzi?
Oh, kwa dunia ngapi? Ngoja kwanza nipunguze maana sio kwa joto nalolisikia nimehemu hatari.
Yaani mapenzi kivipi sasa? Mbona sijakuelewa?
Nani watoto wa mjini wanakuambia ka fall in love. Nani? Ba mdogo.
Ndiyo.
Sikapita pita zangu leo huko ndio nikapata habari yake.
Mhm.
Kumbe ba mdogo bwana alipata mchumba.
Mhm.
Yaani kama Mungu machawi alimcheza akanambia we mtoto stop, usimtafutie mchumba huyo.
Mm.
Kapata mchumba vizuri anataka kuoa.
Mhm.
Mchumba sijui jini, sijui vipi kapotea, haeleweki yuko wapi.
Kapotea kivipi sasa?
Kapotea katika mazingira ya kutatanisha, yani hajulikani uko wapi. Ndio maana baba mdogo namuona kavurugwa vile hana hatara.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kapotea akiwa mikononi kwake yeye au mikononi kwa wazazi wake?
Bibi wewe jua kapotea. Mchumba tena hamna mchumba wala msebule. Baba mdogo ndio maana kavurugwa vile. Mchumba katoweka. Hivi ya mapenzi yao. Ha. Msaidie tu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Eh? Mimi mbona kila siku nikija kwako tunaongea vizuri ndugu yangu? Labda umeota. Ukiniambia umeota hapa naweza nikaamini hilo jambo.
Bado mimi kuota bado. Lakini ile yao ilikuwa ni wewe hapo ndio umekuwa sielewi.
Ha?
Nikasema ngoja nifunge safari kutoka nyumbani nikuje kuona nijue nini niliokusibu.
Sawa. Okay, sawa kaka, lakini sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuficha. Mimi ni binadamu.
Ndio.
Kuna siku moja nimeenda sehemu, nilikuwa nimepanda zangu daladala. Kuna vibaka sijui waliingia kwenye ile daladala, sasa nikawa nimeibiwa pochi yangu. Pochi yangu ina passport, ina vitambulisho, ilikuwa ina pesa kidogo. Lakini sasa nilivyokuwa nimeibiwa ile issue, nikaa nazunguka zunguka tu sielewi nifanye nini. Kama unavyojua mtu akiibiwa, hata ikiwa ni kisimu cha tochi, lazima apagawe. Kwa hiyo nikaa siko vizuri ndugu yangu, tusameane, eh?
Benja, ni kweli unayezungumza ni kweli kwamba mtu akiwa amepata hiyo matatizo ya kuibiwa na kitu, lakini kwa staili ambayo ulikuja nayo wewe sio mtu ambaye ameibiwa.
Eh.
Yaani hapana kunidanganya mimi kabisa yani, kwa sababu wewe ulipokuja pale sio mtu ambaye umeibiwa, na kama ungeibiwa ungeniambia Kapalalai, twende tufuate gari ambayo imefanya wewe ukaibiwa, lakini hukuibiwa. Utaki, unanificha, unataka kuniambia mimi ukweli? Nini ambaye imekusibu?
Kumsaidia kumtafuta mke mwenzako. Ukamsaidia.
Hapo bado unaongea unaona masiala. Sio madogo hayo unavyoongea. Kama ni kweli unajua ni makubwa.
Asa jamani, mimi nisemeje? Kamtafutie, kamsaidie kutafuta mke mwenzako, hutaki mke mwenzako.
Sasa mimi mbona hakunishirikisha tangu mwanzo? Sasa hizi naenda kuingia mstari wa mbele inahusu nini?
Wewe haya kushirikisha na kushirikisha, alinishirikisha mimi mtoto wako. Sasa hivi kapata matatizo na ingilia kati mama mama.
Sasa wewe hapo unamsaidiaje ambaye tayari wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele?
Mimi nimsaidia, nishakataa kitambo haya. Yaani alishakataa kitambo. Tangu ananiambia wewe sijui nitafutie mchumba sijui nini, yani kama Mungu machawi alimcheza mimi sijui jamani nini. Mimi kijukuu cha mtume mama.
Ndio umsaidie sasa kama ndio hivyo.
Niache. Sasa msaidie tu. Mimi nakuja kukwambia kamsaidie kutafuta mke mwenzako, msaidiane kufagia maana mimi nimechoka kufagia na mambo yangu ya kufanya. Kamsaidia kutafuta mke mwenzio, ya kusaidia kupika.
Sasa mimi mbona bado hajaja kuniambia kwamba kapata matatizo kama hayo?
Mimi ndo nimekwambia mama, wewe mbona unaona nani? Mimi si ndo nimekwambia. Wewe jua ndo hivyo au niamini?
Sasa lakini sasa pia vile kuna nafasi ya yeye pia kunijia yeye kama yeye. Mbona mambo mengine akiwa na matatizo nayo anakuja kuniambia? Hata hii pia alikuwa anatakiwa aje anambie shemeji, mimi niko hivyo 1 2 3 4 3, tungepata msaada hata kwenda polisi.
Kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa ndio maana akija hapa anasema chai, mara chungwa, mara nini, kachanganyikiwa na mimi ndo nakwambia sababu iliyomfanya imchanganye ndo hiyo. Kwa hiyo wewe msaidie.
Kwa sasa mimi unavyoona wewe hapa jinsi ya kumsaidia namsaidiaje? Namfuata nyumbani kwake na nafanyaje? Mimi sijaelewa unajua.
Wewe mwenyewe unajua jinsi ya kumpata. Unajua jinsi ya kumpata baba mdogo?
Kumpata sasa mpaka aje hapa au mimi nyumbani kwake nikamtafute.
Ila kuna sehemu moja nilienda wakaniambia kuna siku walikuwa wameenda kwenye harusi. Sasa haijulikani kama walienda moja kwa moja au hawajarudi au sijui walienda wapi, lakini nimejaribu kufuatilia na mpaka naendelea kufuatilia mpaka leo hii.
Kwa hiyo kwenye harusi hiyo ndo mpaka leo hii na yeye kaolewa huko huko, kamsindikiza bi harusi honeymoon au kitu gani?
Shemeji yako kwa nani?
Si kwako wewe.
Kwani hivi mbona mwanamke unakuwa mbea mbea mbea? Ndio mwenyewe Waswahili mnafanyaga mambo ya kimbea mbea. Wewe maneno ya mtu hapa unatoa matatizo ya mtu kumletea mtu mwingine. Unafanya hichi kitu unaleta kwa marufuku.
Babu, mwanamke.
Wewe unifanya janja? Unifanya janja? Unifanya janja?
Kaka, siwezi. Kaka, naomba uniache.
Ah, sikiliza, mimi sifanyi masiala yako, ushaelewa?
Kaka, akija dada ninamwambia.
Umwambie dada.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.